Urusi imeshambulia mji wa bandari wa ODESA nchini Ukraine na kusababisha vifo vya watu watano. Shambulio hilo limefanywa Jumatatu hii. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa ODESA, Oleg Kiper, shambulio hilo limejeruhi watu 23 na bado wanapatiwa matibabu, na amesema kwamba 8 kati yao wapo katika hali mbaya, huku 4 wakiwa kwenye hali mahututi zaidi, wakiwemo watoto 4, akiwemo mtoto wa kike mwenye miaka 4. Sasa habari hii imekuja wakati ambapo kuna taarifa za kiintelijensia kwamba katika huo mji wa ODESA kuna majeshi ya Marekani pamoja na UFARANSA. Sasa hii hapa ni taarifa ambayo DJ Sma anaielezea zaidi.
Kuna ripoti ambazo zipo kwamba jana kuamkia leo usiku rais wa Russia Putin aliitwa Kremlin kwa sababu ya kikao cha dharura, na kikao hicho kilichosababisha ni kuwepo kwa kikosi cha Marekani na UFARANSA. Unajua hii ni tofauti, inajulikana kwa muda mrefu. Kuna baadhi ya inasemekana walikuwa wana act kama washauri wa Kimarekani na NATO, lakini this time it's different. Ni kikosi cha 101 Airborne Division cha Marekani kipo kina operate ndani ya ODESA wakishirikiana na vikosi vya UFARANSA. So hii ilisababisha Putin aitwe Kremlin, waende wakakae kikao cha dharura. So hichi ni kitu ambacho tumekuwa ni developing story, kama tulivyoelesha watu kwamba developing story ni kitu ambacho story yote ambayo inatokea na taarifa zinaendelea kutoka. So ni kitu ambacho tulipe jicho la ziada kuifuatilia, lakini ni kitu ambacho tumekuwa tunakiongelea kwa muda mrefu sana hapa SnS, hapa Fuse, kwamba Ukraine hawezi kushinda hivi vita. The only way ambavyo hivi vita vinaweza vikaisha au vikamalizika kwa vizuri ni either Ukraine asurrender au majeshi ya NATO yaingie kupambana. And so far tumeona kwamba Macron ameshapeleka majeshi yake ya UFARANSA tayari yapo. Hii ni developing story, kuwepo kwa majeshi, na hii imekuja baada ya kupitishwa ule msaada wa zaidi ya bilioni 60 kwenda Ukraine. So hii ni developing story ambayo inabidi tuifuatilie, na cha msingi ni kwamba kwa watu ambao wana join dots, masaa machache kadhaa, less than 24 hours, inasemekana kati ya masaa 8 mpaka 10, Urusi imeshambulia jengo ambalo linachukuliwa kama student campus, sehemu ya wanafunzi kukaa, katika moja ya vyuo ambavyo viko ODESA. Wameshambulia kwa kutumia Iskander missile. Ukianza kujoin dots kwamba kuwepo kwa mkutano wa dharura, kuwepo kwa airborne division ya Kimarekani 101 na kushambulia kwa kutumia Iskander missile kwenye ile jengo la wanafunzi Ukraine ODESA, inaanza kuna baadhi ya picha inaanza kujengeka. So ni kitu ambacho tunatakiwa tukifuatilie sana, sababu ina implication zake. Iwapo kweli majeshi ya Marekani na hapa ameshambuliwa, then tutegemee an escalation. Lakini before Putin alishaweka wazi na Russia alishaweka wazi kwamba majeshi yoyote ambayo ni ya nje ambayo yatakuwepo ndani ya yataingia ndani ya Ukraine kuisaidia Ukraine, it's fair game, kwamba yatashambuliwa. So hichi ni kitu ambacho tunatakiwa tuanze ku pay attention. Inategemea kwamba italeta a lot of escalation siku za karibuni.
Okay, kwa faida ya wana SnS, hebu waeleze ODESA ni mji gani na una uhusiano gani kati ya Ukraine na Russia?
ODESA ni mji ambao uko ndani ya Ukraine. ODESA ni mji ambao una umuhimu pande zote mbili, strategic importance. Ni mji ambao currently uko chini ya Ukraine, lakini una umuhimu wake. Ndio maana majeshi ya UFARANSA na ya Marekani, iwapo taarifa hii ni ya ukweli, japokuwa sources ambazo tumezipata zina uzito, ndio maana tuna ripoti hivi, yatakuwepo pale. Ina maana wamepata easy access ya kuingia pale, lakini pia kuna kitu wanaita line of contact kwenye mapambano. Sehemu ambayo majeshi mawili yanakuja kupambana inaitwa line of contact. Kwa hiyo ni karibu na line of contact. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina umuhimu sana.
Tarajie mambo makubwa hapo baadaye kama vikao vya dharura vimeanza kuitwa, manake mikakati ni mikubwa hii.
Yes, kwa sababu ni vitu ambavyo kama tulivyosema inajulikana kwamba kuna baadhi ya washauri wa kutoka NATO, Marekani, UFARANSA na majeshi mengine kama hivi 101 division ya airborne ya Marekani, hii ina change game, na ndio maana imehitajika kwamba kuwa kuna kikao cha dharura Kremlin. Kwa hiyo wana adapt kwamba iwapo jamaa wapo hapa, sisi tuna adapt vipi? Wanaangalia implication, kwa sababu kabla ya kushambulia unaangalia strategies, wanaangalia vitu vingi.
Of course tunaweza tukawashambulia, lakini implication itakuwaje? Wakijibu mapigo watafanyaje? Upande wa kitaifa political fallout yake itakuwaje? So mpaka kuna vikao ambavyo inabidi watu wakae wajadili, then waangalie wana move on au wana move forward vipi. So ni kitu ambacho cha kutilia sana maanani, yani, na inaweza ikawa ni turning point kwenye hivi vita.
Tumekwisha ona msaada huo wa dola bilioni 60 na zaidi ambao umetolewa na juzi uliongeza bilioni 6 zingine. Unaona kuna dalili ya hivi vita vya Ukraine na Russia kuisha?
Hapana, kwa sababu kwanza ukimfuatilia aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Ukraine ambaye alifukuzwa na Zelensky alishasema kwamba Ukraine wamepoteza wanajeshi wengi sana kuliko wanachodhihirisha, na hali ya kijeshi au askari kule ni mbaya sana. Baadhi ya maanalyst wengine wamesema hii bilioni 60 haitobadilisha chochote kwenye hivi vita, haitokuwa na tipping point, kwa sababu Urusi currently anajiandaa for a major offensive, kwamba anajiandaa kwa mashambulizi makubwa ambayo hajayafanya tangia ameanza hivi vita. So haitobadilisha chochote, lakini ni moja ya njia ya kuescalate, ya kuzidi kucomplicate ili jambo kijeshi na kwenye medani ya vita hakuna kitu ambacho wanaweza wakafanya kubadilisha matokeo, kwa sababu Ukraine wameshaishiwa wanajeshi wao wote. Umeona eh? Na hivi vitu tumekuwa tunavisema muda mrefu, na kawaida ya Fuse watu na mimi napenda kuongea alafu naacha muda uongee. Na sasa hivi tumeona kwamba ripoti zinaanza kudhihirika kutokea upande wa Ukraine wenyewe kwamba wamepoteza wanajeshi wengi sana, hawana wanajeshi. Na huyo huyo aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Ukraine anasema currently Ukraine haina wanajeshi wa kutosha na haiwezi kuandaa wanajeshi wa kutosha kupambana dhidi ya Russia mpaka 2025, kwa sababu inabidi uchukue wanajeshi, inabidi wa train, inabidi wazoeshe silaha, na sasa hivi wako kwenye transition ya kutoka kutumia Soviet era ambazo wamezizoea kwenda kutumia NATO au Western weapons. Kwa hiyo kunakuwa inahitaji training ya ziada, so hawatakuwa na uwezo. Sasa swali linakuja, majeshi ambayo yataendelea kupambana sasa hivi Ukraine yanatoka wapi? Hilo ndo million dollar question. So the only option ambayo inaonekana ni kwamba majeshi ya NATO yaingie, au kama juzi tulivyoongea, Europe wameanza kuongelea, na hii ni push ya France kwamba jeshi la Europe ndo liingie Ukraine kusaidia.
Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.